Mbea lao kabisa, mbea la jiji. Carry, mimi nadhani unaona kwenye mitandao ya kijamii.
Niambie.
Mimi nataka tuzungumzie hii mimba ya Wema Sepetu, ujauzito. AI zinatajwa sana hapa Carry. Hebu tupe za ndani.
Wabongo bwana, anapenda kusema jamani, video ya AI mnashindwa kuitofautisha? Yaani AI wewe ukiangalia binti, kama wewe ni mtu na akili zako timamu huwezi kutofautisha video ya AI na video ya real, basi wewe bado kwenye maisha haya mtandao toka. Yaani wewe hutufai. Video ya AI inajulikana na video real inajulikana. Jamani, hamna AI ya vile. Yule ni Madam Wema Sepetu pale alikuwa anapiga ultrasound ya kuangalia jinsia ya mtoto wake. Tayari ameshajua jinsia ya mtoto wake.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume. Baby boy, mfikiria jamani, mwangalie Whozu, alafu mwangalie Wema Sepetu, alafu mwangalie Lolo wa Whozu. Huyo handsome boy atakuwa handsome boy vipi?
Sasa ndani nasikia eti oh, mara si ujauzito ule si ni wa kupandikiza, si eh?
Maneno atakuwa mengi jamani, kidume ni Whozu tu. Maneno atakuwa mengi kwa sababu Wema alikuwa ni mgumu kushika mimba, lakini mimi nilikuwa najua tu Wema ipo siku atashika mimba, hajatulia na mwanaume mmoja.
Hivi
Yaani ukitulia mwanaume mmoja lazima utapata mimba.
kwa nini unasema hivyo?
Sababu na uhakika naona.
Ilisha kutokea labda pengine wewe labda umetulia na mwanaume mmoja ndo ukapata ujauzito? Na kwa nini hii elimu ya hivi inasababishwa na nini?
Mimi sina mtoto.
Mimi najua una mtoto, lakini hii elimu hivi inasababishwa nini mpaka useme ukitulia na mtu mmoja utapata ujauzito? Kwa nini unasema hivi? Hii elimu umepata wapi Carry?
Nimepata kwa sababu na experience, mimi ni mama. Kuna muda unaweza ukakutana na mwanaume ambaye hamuendani group la damu. Unakuta watu wanaoana kumbe walikuwa hawajaenda kuangalia magrupu yao ya damu, wanakuta hawana uwezo wa kuzaa. Kuna labda huenda Wema alikuwa anakutana na watu ambao hawaendani nao magrupu ya damu, maana anashindwa kushika ujauzito. Lakini kuna stories zinasema kwamba Wema alikuwa sio kwamba anashindwa kushika ujauzito, alikuwa anashika lakini inafika inaharibika. Kwa sababu kizazi chake kilikuwa kichepesi, sijui maneno yalikuwa mengi, akiwezi kustahimili kubeba mimba.
Yeah.
Yes.
So baada ya muda sasa watu wanasifia sana sasa hivi kwamba dada yetu
Jamani, yule mliokuwa mnamuita mgumba sasa hivi ana ujauzito. Unajisikiaje?
bwana we.
Hey, mimi ni shabiki namba 1 wa Wema na nilikuwa napenda sana kusikia kwamba siku moja Wema atakuwa na ujauzito.
Bwana we. Kwa sasa hivi bado wewe unakaa kwa Wema lakini
Yes. Hey, ndio, lakini Whozu na kwake pia.
kwake ni wapi?
Kwa Whozu sala sala.
Na Wema?
Wema ununio.
Sasa kwa nini usikae pamoja?
Kuna muda
AI inatajwa sana kwenye swala la Wema kwamba huenda ile video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii sio kweli. Tuthibitishie hilo.
Video inaweza ikawa kweli kwa sababu pale katika video kuna sauti pia ya Whozu, unaiona, unaisikia amini. Lakini mimi bado sijariafiki mpaka nimsikie mwenyewe Wema, ama kwa sababu sijaonana na Wema muda mrefu, mpaka niende kwa Wema mwenyewe ndo nijue kabisa kweli, nimuone. Unajua ujauzito haujifiche, haurudi nyuma, unaenda mbele, tumbo linaenda mbele. Kwa hiyo nitamuona na nitawaambia. Mimi si unajua bikolomeo langu la plastiki.
Kwa nini unaweka ukakasi kwenye hili jambo?
Unajua ujauzito ni jambo la kheri. Mimi nafurahi kuona dada yangu sasa hivi ameshika ujauzito labda. Umeelewa? Kuliko usikie dada yako ni dada poa, dada yako sijui anauza miadarati, dada yako sijui, hizo ni kashfa mbaya. Lakini kwa ujauzito, alhamdulillah, jambo la kheri. Kama anao basi Mungu amvushe salama. Lakini ilikuwa ni mapema sana kuvujisha siri, yani kuvujisha video na vitu kama hivyo. Kama nao. Kama hana, Mwenyezi Mungu ampatie, kwa sababu pia ni binti mzuri na anatamani, ni kitu ambacho kipo katika ndoto yake. Kwa hiyo mimi namwombea kheri.
Hivi kwa mtu anasikia hapo unaposema kwamba muda mrefu hujaonana na Wema, ni kwamba mmegombana na Wema?
Tuligombana ndio. Tuligombana ile issue ya kazi na mnajua na mliposti nyie. Kwa hiyo hatukubahatika kuonana wala kuongea.
Lakini yule dada mara mwisho nasikia alikuja hapa nchini na wakazungumza mawili matatu. Kuna ukweli kati.
Walizungumza.
Sasa ikaishia vipi sasa kati sisi mpatane sasa?
Sasa ni wao, kwa sababu mimi nilideliver kama dalali. Umeelewa? Mimi ndio nilikuwa katikati ya ile issue. Mchongo ule wote. Umeelewa? Kwa hiyo lazima mimi ni panic. Sasa yeye tajiri lazima achukue easy kwa sababu sio vitu vyake na sio mambo yake. Umeelewa? Mimi nilipeni kwa sababu nilishatangaza kwamba fulani atakuwepo. So mwisho wa siku yote yote yameisha. Kwangu mimi yameisha. Nilisamee tangia mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndio maana nilijitahidi kumtafuta Wema bila mafanikio. Basi maisha mengine yaendelee.
Na Whozu labda uko kukutana naye baada ya hapo?
Sasa Whozu mimi sijakosana naye. Mimi Whozu sijakosana naye, naongea naye.
Kabisa.
Sasa Whozu mimi nimekosana naye nini? Whozu ndo alikuwa kwenye show. Kwenye show yangu mimi alikuwa Wema, sio Whozu.
Bwana we.